Asante Bwana Yesu Kristo mfalme. Basi utaombea ndugu Mudanya ama Mudanya Killington ama Killington Mudanya, umuombee. Ni baba ama mama, tumuombee kwa jina la Yesu Kristo. Maana Roho Mungu ananishuhudia kupiga magoti kwake katika madhabahu, analia, lakini miguu, magonjwa ya miguu itakuletea shida. Roho Mungu anasema hivyo. Alafu baba ananishuhudia kwamba nyuma unafukuzwa na shoka. Shoka ni kwa sababu ya maisha ya nyumbani. Nimeimba ni kwa sababu naona unapiga magoti na baba ananishuhudia hivyo. Hii jina lake inajiandika katika kifua chako. Baba Yesu akutakase. Baba anashuhudia kwamba mahali ulizaliwa unafukuzwa na shoka. Kufukuzwa na shoka si vizuri. Baba Yesu anasema magonjwa yatakuanza miguu. Na jinsi ambavyo vilivyo miguu zako ndani mwa vidole vitaanza kupasuka, alafu na kuwasha. Jambo hili litasimama katika mwili wako, alafu mikosi itasimama kwa upande wa ndoa. Jinsi ambavyo ilivyo, maana ya shoka ni kufukuza katika hali ya maisha ya ndoa, utakuwa katika hali ya kubahatisha. Nyinyi ndio nimesema ni vizuri mtakasike kwamba maisha ya mwanadamu yako aje. Hao ndio wote naenda kutakasa kwa jina la Yesu. Na ukitaka mkira sente, maana hizi maanga zitawamaliza, hizi maanga zitawaletea balaa, na ndio zile ambazo zinaua wababa sana. Ndio naenda kwa bomo nakuta katika area moja kifo, kaburi la baba, kaburi la baba, kaburi la baba, na wamama wanaishi tu. Ni wamama mnalambanga nini? Nyinyi mnalamba nini? Area ya kwetu Hamisi, ukienda baba amekufa, kaburi la baba, kaburi la baba, kaburi la baba, kaburi la baba. La mama ni ndogo na ni bahati, lakini unakuta mpaka wamama wanaendea miti. Hata mwingine anafika mahali mpaka anakuuliza we ni mtoto wa nani? Yaani hata sioni na anakuona. Lazima tuulize Mungu sababu, ama wababa tuko hapa. Nimewaibia siri. Mwenye anamasikia. Ya, na ukiona unaishi uishi. Na ukiona utaishi kwa amen. Amen iliisha ladha kitambo. Nguvu hakuna. Nguvu zimebaki mikononi mwa manabii. Kama ni amen tulisema miaka tukasema, lakini haijawahi posaya. Mudanya, nini inafanyika? Baba Yesu ananishuhudia nyumbani kwenye ulizaliwa. Mnafukuzwa na shoka watu kama wanne, watatu, wadada wanafukuzwa katika boma lenu, alafu upande wa ndoa itakuwa ni shida, then miguu zako kupasuka. Baba amenishuhudia umepiga magoti pale, piga pale magoti na useme haraka, je, mambo haya ambayo unapitia unayaona ama tusubiri anakuja? Roho Mungu anasema hivyo. Baba yangu anasema kwamba ujiaminie. Kwa upande pia wa ujenzi, Baba Yesu anasema hakuna, yani ninasema uko tu vile ulivyo, uko vile ulivyo. Kemea result, kemea pepo la nyoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Adamu ikapata kuondoka na kushinda.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yangu. Angalia, tunaikatanga yote Baba wa Isaka inaleta vikwazo. Angalia hiyo anga Baba wa mbinguni inaleta mateso ndani ya watoto wako. Roho Mtakatifu ondoa, sababu wewe ndio Mungu. Asante Baba yangu, utatenda mema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Na umeombewa, bidii yako ni kwamba leo na kesho mdanya, mdanya ama mdanya, eh? Ukemee hiyo spirit bado zingali, kwa sababu hujavunja, hujavunja, umefagia tu, hujavunja. Na mimi nawaambia haiendi consent, haiendi vizuri. Roho Mungu anasema hivyo. Pia nasikia sauti ya Jenny Mungai, Janet Mungai ama Mungai, Mungai, Mungai ama Mungai, eh? Ni nini mbaya wewe? Njoo akufungulie baraka za Bwana Yesu Kristo. Ndugu yangu, umesikia siku nzuri. Na narudia kusema nikumbuke chenye Mungu amenitumia kwako akinawiri kuliko vile ilivyo. Dada, upige magoti uombe ufunguliwe hazina ya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Walikuharibu ukiwa ungali katika hali ya usichana, wakasema mtakuwa nyota katika familia, mkaharibiwa kwa njia hiyo. Muhangaikie Nairobi, muhangaike, muhangaike, maisha ya kuletea shida, kazi kuletea shida. Roho Mungu anashuhudia hivyo. Mungai ama Mwingai, eh? Muna? Munai. Roho Mungu anasema hivyo. Baba Yesu ananishuhudia. Omba kwa sababu ya huyu dada, muokoe kwa sababu usiku amelia, yani kwa mkia leo umelia sana. Na unalia unapoangalia jinsi ambavyo maisha yanaenda. Hata saa hizi kitu ikifanyika kwenu nyumbani, Dada, mtapitia shida. Nje mnaonekana mnajiweza, lakini ndani mwenu mna uchungu ya kwamba hakuna. Yesu anasema wakufungulie. Bishop, nataka kuite malaika Ridimasa. Ukimweka mkono malaika wanaweka ili ufunguliwe njia za kazi. Mungu akusaidie, lakini ukemee sana. Mama anaitwa Mebo. Mabo ama Mebo. Huyo ni mama, ni mama. Ana watoto wasichana wawili na sehemu ya kwamba anagonganisha hali ya mji wenu. Kwa hivyo nataka wakemee spirit ya Mabo ambaye alijibadilisha akajiita Lois. Alijificha kwa jina la Lois lakini jina lake ni Mabo, kwa sababu baba ni sheria kwamba amekuja karibu sana kwa katika familia yenu. Baba anasema ni mtu ambaye ni kiwango cha uzee lakini amebeba laana katika mgongo yake. Yeye ndiye amewasumbua na kuwafunga kama watoto wasichana. Ndoa ni shida, kazi ni shida, mwanahangaikia Nairobi. Anawamonita roho ya shetani ashinde. Baba Yesu atakase na kupa kibali. Kataa kwa jina, simama ujitakase kwanza ndani mwake, ndani mwa mambo. Nataka Yesu akufungulie njia. Yesu akufungulie, maana maisha yako si vile ambavyo unatamania, si vile alivyo. Jitakase kwa jina la Yesu. Ambia shetani ashindwe haraka haraka. Enzako Yesu wa Kalvari ayazuka masai keke simba vasisi zinene siviraboni werubosi. Enzako Yesu wa Kalvari ayazuka masai keke simba vasisi zinene siviraboni werubosi. Wele simba vasi mwami syanyasaye sirala visa myoyo che wele simba vasi Yesu syanyasaye siviraboni werubosi. Ojenya kusimba vasisi siraerwa vusa kubasubira wawe nyanga kubororwa. Ensako Yesu mutungiri kweli simbabasi syanyasaye sirala visa mioyo cheru simbabasi kweli simbabasi syanyasaye sirala visa mioyo cheru simbabasi syanyasaye siviraboni werubosi. Kweli bwoni wakura bandu bosi waunyala kuburulisa zamasahi kumuhonyi ebitaboni werubosi. Kweli simbabasi usirala visa mioyo kweli simbabasi. Shetani mbele zake riswa. Bishop muombea kwa jina la Yesu. Wacha nikusomea hii kitabu. Piga magoti uombewe. Kitabu ni Isaya 49 mstari wa 14. Lakini Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mama aweza kumsahau mtoto wake aliyeko matitini mwaka akinyonya, wala siwe na huruma juu ya mtoto aliyemzaa? Ingawa anaweza kusahau, mimi sitakusahau wewe. Muombe kibali cha Yesu na uishi na hicho kitabu cha Isaya 49, ndio kitabu chako cha kutembea nawe. Maana hata Yesu alikuwa na kitabu chake. Shetani alipomjia alimwambia imeandikwa. Kila mtu aishi na kitabu chake. Kumbuka ni Isaya, kama hujaandikiwa uambie karani akuandikie. Mimi sishikangi vitabu. Mimi nasoma ni neno la Bwana. Isaya 49 mstari wa 14 na 15. Mungu anasema hicho ndio kitabu chako. Haleluya. Bishop muombee kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Asante. Tuamini, tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova.
Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako siku ya leo Baba yangu. Angalia yale yote anapitia ndani ya maisha yake Baba yangu. Naomba Yesu wa Nazareti upate muondolee Baba wa Isaka. Leta amani ndani ya maisha yake. Bariki mtoto huyu na ulete ushindi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Ya Mungu akubariki. Ukumbuke hiyo kitabu. Nataka asubuhi ukisome kesho na Jumatatu nione vile Mungu atakufungulia njia, maana dunia ni yetu, mtetezi wetu yu hai. Yesu Kristo mwaminifu, alinda imani atakutia imani ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu wa Israeli asimame na akatende mema kwa damu ya Yesu Kristo. Wacha niangalie haya maandiko ambayo ningependa tutafakari. Kitabu cha Wakolosai. Nani ana? Hebu fungua Wakolosai. Ni nani huyu atasimama kama Nehemia ahubiri neno? Shambani mwa Bwana kuna mavuno, watenda kazi ni wachache. Ni nani huyo
atasimama kama Nehemia ahubiri neno?
Peter Muhabi, piga simu nyumbani Peter. Piga simu nyumbani Peter Muhabi, Muhabi ama Muhabi, Muhabi ama Muhabi. Piga simu nyumbani, Mungu akutendea. Alafu Kitula ama Stephen, nani Kitula ama Kitula? Yesu akupe kibali sana Stephen Kitula. Hebu angalia kitabu cha No. Nisomee kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wake wa 7. Haleluya. Nawafundisha habari njema ya Yesu. Amen. Tafuta Biblia ukae nao. Lakini kuna watu wanataka niwaletee Biblia, niende kuwanunulia. Biblia yote ambayo nitaileta siwezi kupatia mpaka niifanyie utakaso. Biblia si ya kuokota tu na kuanza nayo ati oh haleluya nimeokoka, nina Biblia. Hapana, mpaka ikuje ni connect, kwa sababu ikiuzwa kule kwa maduka haijapewa ruhusa ya Roho Mtakatifu. Maana hatujui nani anaenda kutumia. Roho Mungu hajui nani anaenda kutumia. Kwa hivyo unaponunua Biblia kule nje, unaileta kwa madhabahu, ninaiconnect na anga, ndio inene kwa nyumba yako. Wengi mna Biblia kwa nyumba na iongei kwa sababu haijakuwa connected na madhabahu na Mungu. Mpaka Biblia yako ikuja kwa madhabahu ni connect na Mungu ndio ifanye kazi. Shetani mbinu zake riswa. Umepiga simu nyumbani? Piga simu nyumbani. Roho Mungu akushuhudie mema ya haki kwa jina la Yesu Kristo. Baba akupe kibali kikubwa na kusaidie. Lakini jambo ambalo limeshangaza wakati ambapo baba ananishuhudia ya kwamba kuna shimo imechimbwa nyuma ya miti ya mahindi ya mandi ama nyuma. Lakini hii shimo ni kama chobat ikafunikwa, lakini iko chini sana. So la ajabu ni kwamba ninaona miti zimeoza. Miti kuoza ina maana gani katika habari ya kiroho? Miti zake kuoza. Baba anaponishuhudia, Roho Mungu anasema kuna majaribu yanakuja kwa boma lenu ambayo si mazuri. Uanze kukemea na kukataa. Then waambie Mungu ya kwamba wasaidie, kwa sababu mama mzazi analia akiwa ndani mwa shimo, ndani mwa giza. Na muone ndani mwa giza, mama aliyekuzaa analia akiwa ndani mwa giza, na analia anawalilia. Yani maana yake hana mtu anaweza wasaidia watoto wake, na yeye mwenyewe hana nguvu za kuwasaidia. Hili jambo linamaanisha nini? Anawalilia. Na Baba Yesu ananishuhudia kwamba mko katika ile hali ambayo ni kama mviringo wa sengenge. Nataka Yesu akusaidie. Kitula ama Kitula, Mungu akuokoe. Baba Yesu anasema tuangalie ile shimo ambayo imefunikwa lakini miti zinaonekana kama zimeoza. So hii ni hatari. Mtu akikanyaga ng'ombe, chochote kinaweza anguka, lakini paka ndiye haiwezi anguka ndani, lakini mtu aliye na weight anaweza anguka. Maana yake mtu anayejiwezesha kusaidia familia hii, mitego ziko, huo ni mtego katika familia yenu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka na kinaweza pata mtu yoyote. Enda kwa toba, ambia Mungu akusaidie na wasaidie na waokoe walio nyumbani ama walio hapa. Yani kifo cha kighafla, yani ajali zinawafuata. Yani mmetegwa vibaya, maisha yenu yametegwa na mama ametegwa. Anawalilia jinsi ambavyo ilivyo. Kemea hiyo anga.
Kweli khulisala n'Omwami, khulisala na Yesu, khulisala n'Omwami, Mwami wanje ni murayi. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu wangu yu mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Kweli Mungu yu mwema, Baba yu mwema, Yesu yu mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Shetani mbinu zake riswa, piga magoti wa kuombe. So Bishop, nataka ukemee mitego, washawatega. Na jinsi ambavyo ilivyo ni kungoja tu siku. Ni nani ambaye atakuwa attacked? Ni nani ambaye atasema? Yesu Kristo anashuhudia. Kwa hivyo kemea hiyo anga kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu mlinda imani atakase mji huu na boma hili kwa damu ya Yesu Kristo. Na uamini, ukiamini haitatendeka, ukikosa kuamini itatendeka. Kwa hivyo kemea kwa jina la Yesu Kristo.
Asante baba yangu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ndio baba yetu. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako Baba yangu siku ya leo. Angalia mitego zote zile zinataka kuinuka Baba yangu. Angalia ni mitego ya Lucifer inawekwa mbele zao. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu. Na kuomba Baba yangu upate huyo ndio hiyo mitego. Ondoa mitego zote Baba wa Isaka. Ondoa mitego zenye zinataka kuinuka. Ondoa hizo mitego Baba yangu. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa Baba wa Israeli. Ondoa hizo mitego Jehova. Angalia nimekamata anga zao. Angalia na haribu anga zao. Ondoa Baba yangu, ondoa. Sante Rabi, sante wewe ni Mungu, sante kwa ulinzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Msome kitabu cha Mathayo 13 mstari wake wa 13. Usikie hii kitabu. Hii ndivyo sababu, samani. Hii ndiyo sababu nasema nao kwa mifano. That's why Mungu ananishuhudia mifano. Kwa nini mama aonekania kwa giza? Kwa nini anainua mikono lakini hawezi wasaidia? Na unasikia Mithali 13:13 anasema, hii ndio sababu nasema nao kwa mifano. Ingawa watatazama hawaoni, watasikiza lakini hawatasikia, wala hawaelewi. Umepiga simu nyumbani? Nataka kesho nieleze chenye nimekuambia upige simu nyumbani, kwa sababu Roho Mungu ananishuhudia kwamba kuna mama ambaye ni mama lakini si mama aliyekuzaa, but anakimbizwa hospitalini, na vile ambavyo anavyokimbizwa hospitalini, pressure, pressure, pressure. Roho Mungu anasema hivyo, Baba Yesu anasema hivyo, na wewe mwenyewe ujiaminie jinsi ambavyo Baba anavyonishuhudia kwa upande wako na ndugu yako. Yesu Kristo mwaminifu, Jehova Rafa, Redeemer, El Shaddai, nguvu za giza riswa, mambo ya jela yashindwe. Nauliza, kuna msichana ambaye ndugu yake anatafutwa na polisi, akuja piga hapa magoti. Unasikia vile wanasema? Kasichana hivi, eh? Kuja piga hapa magoti ya. Kwa nini anatafutwa na polisi? Piga hapa magoti. Unasikia vile nimesema? Kitabu chako ni Mathayo 13:13. Enda ujisomee. Biblia inasema kwao utani. Mathayo 13:13. Nini? Mmeongea? Ama ni malaika walikuwa wanaongea? Ya Mathayo 13:13. Nawe nakutafutia yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mama anakimbizwa hospitalini kwa sababu ya magonjwa, na wewe mwenyewe ujiombee jinsi ambavyo ilivyo, mwili wako utaanza kuwa na upele wa ajabu. Utaanza kuwa na upele huu, utaanzia huku hapa kwa mgongo ukikushika. Baba anasema ni kwa sababu ya kuwa na mzaa katika madhabahu. Mtapigwa katika hali ambayo hamuelewi. Kuwa na mzaa, kutumikia Bwana ni Unajifunga mshipi, unasema Bwana, kwa sababu Yesu ni rafiki mwema daima, Yesu ni rafiki mwema daima, Yesu ni rafiki mwema daima, Yesu ni rafiki mwema. Yesu nitaenda naye, kweli Yesu nitaenda naye. Oh, Yesu ni rafiki mwema, Yesu ni rafiki mwema, Yesu nitaenda naye. Asante. Kitabu chako ambacho nataka ujisomee ni Mithali 24 mstari wa 33. Mithali 24:33 inasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono kidogo upate kupumzika. Hivyo umaskini utakuja juu yako kama mnyang'anyi, na kupungukiwa kutakujia kama mtu mwenye silaha. Wale watu ambao mjitoi katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono kidogo upate kupumzika. Yaani mtu anasema sitolei Bwana, wacha leo nifanye hii nipate kupumzisha upande huu. Hivyo umaskini utakuja juu yako kama mnyang'anyi, na kupungukiwa kutakukujia kama mtu mwenye silaha. Tracy, simama. Simama pia. Roho Mungu anasema hivyo, miguu zako Baba anasema zitakuja zianze kufa ganzi, zikose damu. Kwa usichana wako miguu zako zinaanza kuwa baridi, na zinaanza kuwa baridi huku mahali pa kukanyagia. So ubaridi unaingia. Kwani miguu zako zinatangulia friji ya aina gani? Baba Yesu anasema alafu zitaganda, unasikia zinaganda. So Roho Mungu anasema kwamba wakati ulikuwa mtoto ama ukiwa mdogo, ya Baba Yesu ananishuhudia kwamba ilianza kitambo, si saa hizi. Yaani inaanza kusikika sasa, lakini ilianza ukiwa mdogo. Na wakati ulikuwa mdogo ni kwa sababu ya mama Mkisii, ambapo Baba Yesu anashuhudia kumwaga maji, kumwaga madawa katika malango kutega wengine, lakini kwa utoto ulipokanyaga, so matokeo yake yanakukumba. Baba Yesu anasema ni ushirikina ambayo inakusumbua, na nakwambia hivyo ya kwamba itaanza kufia kwa magoti kwenda chini peke yake. Kwa hivyo utakuta kwamba umelegea ama unashindwa kuamka ama unashindwa kusimama. Shetani mbinu zake riswa. Shetani mbinu zake riswa. Yesu Kristo mwaminifu atendaye na atende haki ya mapenzi yake. Unajua hata mimi kama Mungu atanipunish, ya kwamba Mungu anajua sababu yake. Unajua kuna watu wanasimamanga kupigana na nabii. Usipigane na nabii vita. Usijaribu. Usijaribu. Usijaribu sana. Usijaribu. Na mimi sipendi mtu akapigwa na Mungu akasema ni asheri. Mimi sijui kuroga mtu. Mimi naombanga tu na Mungu mtetezi wangu atanitetee. Hata nikikusimamisha hapo huwezi fanya huduma inimfanya tangu jana asubuhi mpaka leo. Na naendelea. Nataka mwana wa Adamu akusaidie. Nataka ukemee, usaidie dada kukemea maroho ambazo zimewafuata. Na roho hizi zinawafuata kuanzia kwa mama, alafu zimekuja kuwashambulia kuhusu ndugu zake. So hizi spirit zinawafuata watoto. Yesu Kristo akawasaidie ili mama akawakumbuke, ili mama akapate kukaa nao. Shetani ameingilia kati ya maisha yao, hawana mwelekeo, maisha yao kudhoofika, maisha yao kukosa mwelekeo. Yesu Kristo asimame. Ona sasa kama huyu ndugu akishikwa itafanyikaje? We dada nawe machozi haya unalia kuhusu upande wa mamako. Maisha yenu yote yaliharibika. Nataka Yesu awasimamie leo. Kwa hivyo ambiwa Yesu akusaidie, akupe kibali. Bishop muombee kwa sababu ya watu waliokwama kwa pesa yake. Yaani akifanya kazi mikosi na muandama, wanakwama kwa pesa yake, lakini ulilia mama yake, ulilia ndugu yake, umlilia yeye pia. Yesu amsaidie na ampe kibali cha ushindi, kibali cha neema, kibali cha utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo muombee kwa damu ya Yesu. Yesu amtakase na ampe kibali.
Asante. Tuamini, tuombe.
Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Angalia Baba yangu, nakumbuka kwa ajili ya mama zao Jehova. Angalia watoto wao Yesu wa Nazareti. Angalia wazazi wao Baba wa mbinguni. Angalia maisha yake Baba wa Isaka. Angalia kuna pepo inakuja inataka kuleta vikwazo. Hiyo pepo Baba wa mbinguni naikataa. Angalia naisambulia hiyo pepo. Angalia naikataa hiyo pepo. Naitumia nguvu na uwezo. Naipinga Jehova. Naikataa siku ya leo. Nasema ondoa Baba yangu. Ondoa hiyo anga mbaya Jehova. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa Baba wa mbinguni, ondoa. Sante Rabi, sante ya kufungulia. Leta amani ndani ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Mambo ya Walawi, kitabu chako Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango wa 7. Mlango wa 7 inazungumzia kuhusu wana wa Manase. Inazungumzia, endo ujisomee 7:14. Wana wa Manase walikuwa shida tupu. Utasoma mpaka 16. Unasikia 16 anasema Maaka mkewe Makiri akamzalia mwana aliyemuita Pereshi. Jina la nduguye ilikuwa Resheli. Wana wa Pereshi walikuwa Ulamu na Rekemu. Mungu anazungumzia uzao wenu, yani ni uzao ulioharibika. Wana wa Manase hawakuwa na amani. Wana wa Manase waliteseka. Yesu usaidie huyu mtoto na kupitia kwako aone mwangaza kwa jina la Yesu. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Ya Bwana Baba, yote yawezekana kwa maombi, yote yawezekana kwa maombi,
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
yote yawezekana. Baba, yote yawezekana kwa imani. Baba, ninaomba nisaidie.
yote yawezekana.
Shetani milorikasa, shetani nguvu zake riswa. Hebu piga magoti. Unanipata? Huyo msichana hana amani. Bishop, nakwambia kuna pepo la wheelchair linaenda kwake. Yaani miguu zake zitaanzia kukua baridi alafu hivyo na kudhoofika. Borera Yesu, borera Yesu, habe muri nawo shale nonde kubita huyo. Ereka wimbo haraka.
Yesu wenyine
Yesu kweli sema na Baba, useme na Baba.
abe mulina
Oh, kweli sale nonde kubita huyo. Borera Yesu oh, sara na Yesu, sare no mwami, abe muri nawo shale nonde kubita huyo.
wenyine.
Borera Yesu omba na Yesu, omba na Yesu.
Wenyine abe mulina
Kweli sale nonde kubita huyo. Borera Yesu wenyine. Sicheze ngoma haraka kidogo. Kweli sara no mwami usare na Yesu, abe muri nawo sale nonde kubita huyo. Borera Yesu wenyine.
Ananena vile baba anasema, ni kitabu ambacho kimekulilia tangu hapa awali. Kitabu wa Isaya 59, 49 mstari wake 19. Biblia inasema tuanzie 18. Inua macho yako utazame pande zote, wana wako wote wanakusanyika na kukujilia. Kwa hakika kwa kama vile niishivyo utawavaa wote kama mapambo na kujifunga nao kama bibi harusi, asema Bwana. Namba 19 yenye nimekuambia, ingawa uliangamizwa na kufanya ukiwa na nchi yako ikaharibiwa, sasa nafasi itakuwa finyu kwa ajili ya watu wako, nao wale waliokuangamiza watakuwa mbali sana. Watoto waliolazwa wakati wa msiba wako bado watakuambia, mahali hapa ni ufinyu sana kwetu, tupe eneo kubwa zaidi. Ndipo utasema moyoni, ni nani aliyenizalia hawa? Sinaona. Nilikuwa nimefiwa tena tasa, nilikuwa nimehamishwa na kukataliwa. Ni nani aliyewalea hawa? Niliachwa peke yangu, lakini hao wametoka wapi? Si nimekuambia. Miguu zako ziko, unasikiaje sasa? Unasikiaje yani kwa ajili ya miguu zako? Niambie haraka haraka.
Ikifika wakati wa baridi huwa zinaniuma kutoka kwa magoti ikiteremka.
Yeah. Bishop sikia. Na ndio hii Biblia Isaiah. Kwa hivyo kanisa kama linapenda kuombeana, jameni, simuombee tu. Simuombee tu. Nisaidie besini wakimuombea, nisaidie besini wakimuombea.
Asante. Tuamini tuombe.
Nimwekee maji kwa jina la Yesu Kristo.
Asante baba yangu. Asante Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia baba yangu ni mtoto wako baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Yesu wa Nazareti, baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Angalia naweka kwa mikono zako baba wa mbinguni, upate utie nguvu baba yangu. Angalia kuna anga inakuja inataka kuleta vikwazo baba wa mbinguni. Angalia na ikemea anga zote za wachawi baba wa Isaka. Angalia na isambaratisha anga zao. Angalia uniruhusu niingie kwa anga za mbinguni ili nipate nivae viatu ya Petro baba yangu, nipate nikemea anga zote na isambaratisha hizo anga, na iambulia hiyo anga Jehova, na iondoa kwa hii anga baba yangu. Nasema ondoa baba yangu, ondoa, ondoa Roho Mtakatifu, ondoa Jehova, ondoa. Asante Rabi, leta uponyaji baba yangu, leta ushindi, sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa baba yangu. Asante baba wa Isaka, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Ya, wacha lete maji, wacha lete basin. Weka pale basin. Chukua maji Bishop, weka ndani mwa ile basin. Huyu tumuokoe mapema. Alafu then unajua Mungu aliyeponya mama yangu na stroke. Mama yangu hakuwa anatembea na Mungu akamponya, na kupitia mikono zangu mama yangu akapona stroke. Mama yangu anashika, mama yangu ni mzima, mama yangu ako sawa. Alikuwa hawezi tembea but anatembea. Maana nilienda nikaombea mama yangu nikasema, mama sasa hizi ni karibu miaka 15, mama akiwa 15 hivi, mama akiwa mzima, lakini alikuwa hali mbaya. Sasa hizi jua, na mimi nasema nilifanya tu vile Roho Mungu ananishuhudia nikutende, na ukipingana hivyo ndivyo itakuwa. Na mimi nakwambia no, ukumbuke maono ya prophet hayaendi mbali. Hiyo ndio shida yangu sasa. Hiyo ndio shida yangu, na maono haya ilianza tu katika ndoto na Mungu akanisaidia kwa jina la Yesu. Yesu anisaidie vile nitakutetea ili upate kukubalika kwa jina la Yesu Kristo. Haya nakupa na Yesu akupe kibali, utakanyaga ndani mwa hii Na jina la Yesu Kristo liinuliwe. Bishop, mwaga maji hapa. Mwaga maji hapa. Na maji ni ya kununua, si ya bure. Unasikia? Bandu balimba n'obuyanzi mwikuru bosi bararora bukumi bulinjira. Omihanda chiraba mirayi jabarombera hisabu bindu birayi biraba. Kanyaga hapo ndani. Obararora Mwami Yesu nobubereri burasura banasangara mu buindiri bulinjira. Omihanda chiraba mirayi jabarombera hisabu bindu birayi birabayo bulinjira. Omihanda chiraba mirayi jabarombera hisabu bindu birayi birabayo bulinjira. Maadui wote washindwe, watesa watoto watu washindwe. Baba, huyu dada apone kuanzia leo. Baba, amekanyaga maji na apone kuanzia leo, miguu zake ziwe na amani. Baba, wanaomtupia wheelchair washindwe, wanaobebana mawheelchair washindwe. Yesu, mtakase kwa maana yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, roho zote za mapepo ninatoa, roho zote za mauti ninatoa, roho zote za shetani ninatoa, magonjwa yote Baba ninatoa, roho zote za Lucifer ninatoa. Toka ndani ya mwili wake, waachilia mwili huu, waachilia mwili huu, waachilia mwili huu, waachilia mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema Mushivala ndi mucheni mwami ndakhanyala okhwefira shichira ndi nobumenyo, obumenyo papa bwo mwikulu. Haleluya. Chereranga naokhufa khuraliyo, omwami wanje aliyo, ndimenya naye khasoso. Ingo yanje yo mwikulu, ningasu papa yobulabu, okhusonwa nende khufa sekhwinjiranga mwikulu. Haleluya. Oh, papa naokhufa, omwami wanje aliyo, ndimenya naye. Eli mbuliranga mbulira, mbuliranga mbulira, Baba mbuliranga wananga, oh, mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, oh, mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, oh, mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, oh, mbuliranga mbulira, oh, mbuliranga wananga, Yesu mbuliranga mbulira, oh, mbuliranga wananga, oh, mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, Yesu mbuliranga mbulira, eli mbuliranga moyo kwe, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga moyo kwe, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga moyo kwe, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, Mwami mbuliranga mbulira, eli mbuliranga moyo kwekwe, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga moyo kwekwe, eli mbuliranga mbulira, eli mbuliranga wananga, eli Hesabu 28. Walio na Biblia nasoma kwa jina la Yesu. Hesabu 28. Hesabu 28. Denu jihadhari. Mungu amenionyesha kuna wandugu wanapanga kuwaletea bangi na watatumia mbinu ya kuweka bangi Ngoja tucheze wimbo hapa kidogo. So watasema oh Yesu, tena mjihadhari, watu ambao wanatembea na bangi, watu ambao wanatembea na bangi. Niinue Bwana, nisonge mbele. Niinue Yesu wangu, nisonge mbele. Maisha yangu Baba yana mateso, maisha yangu Yesu yana mateso, niinue. Niinue Bwana, nisonge mbele. Inua moyo wangu, nisonge mbele. Maisha yangu Baba yana mateso, maisha yangu Yesu yana mateso, niinue. Oh. Bidii ya moyo wangu Baba inasumbua, ninahangaika Yesu na maisha yangu. Ninaomba Mwokozi uniinue, niinue Yesu, ninateseka Masia wangu. Oh. Oh Rabi, niinue Bwana, niinue Yesu, nina mateso. Inua moyo wangu, nina mateso. Inua njia zangu, nina mateso. Haleluya. Dorcas, nani? Dorcas nani? Kutoka kona, eh? Nani huyu? Piga magoti hapo uombewe. Njoo. Niinue Bwana, nina mateso. Inua moyo wangu Yesu, nina mateso. Inua moyo wangu, ninahangaika. Boma langu Bwana lina mateso. Moyo wangu Yesu naumia, niinue. Yesu wangu niinue. Oh. Roho yangu Yesu Baba inaumia. Roho yangu Baba inaumia. Roho yangu Baba inaumia. Roho yangu Yesu inaumia, niinue. Wataweka bangi, wanakuteka na bangi. Wakisha kuteka na bangi, wataenda kukushtaki, waseme unauza na uuzi bangi. Roho Mungu ananishuhudia hivyo. Mitego zipo, msipoomba na kuamini wanawateka. Yesu alisema tu vizuri, msaliti wangu amefika. Unajua nilikuwa naangalia na kweli Yesu alipitia mateso na akasema, oh, ni tampiga mchungaji wa kondoo, oh, na kondoo watatawanyika. Ole wangu, ole wako umsalitie Bwana, ingekuwa ingetu singelizaliwa. Nitampiga Umetegwa. Na Baba Yesu ananishuhudia mnategwa, na kwa hiyo nyumba mtategwa. Nasema tena, kwa hiyo nyumba mtategwa. Na Baba anasema niwaambie ukweli, nyumba hii inawindwa usiku na mchana. Kuna watu ambao hawapendi kuona Asheri akihubiri. Hawapendi, wakiona nimeamuka. Hao watu ni wale ambao unasikia wakiona wanaweza hata niua. Yesu ananishuhudia, napita katika hali ngumu sana. Napitia hali ngumu, nasikia nimebeba mioyo za watu na nasikia niwalilie. Kwa hivyo jitakase ndio uombewe, mpaka ujitakase mwenyewe. Nitampiga mchungaji wa kondoo. Na mjihadhari na vijana wanaowajua. Nasema ujihadhari na vijana wanaowajua. Na msiwe wepesi wa kutumia watu messages, wachaneni nazo. Wanawatega kwa njia yote. Mtatuma message ukaambia mtu utaniona, itakuletea shida. Utaniona, itakuletea shida. Mtu ataenda kushtaki aseme unamthreaten, unasema utamuua. Kwa hivyo muangalie sana messages mnazotuma. Baba amesema niwaonye vijana wote mlio hapa, mnisikilize vizuri. Namba 2, muamini Yesu awalinde kwa sababu hatari zipo. Kuna watu wako Kamiti na hawajakosa makosa, wamefungwa miaka na hawajakosa, na watu wengine waliwawekelea lakini wakapatikana wana makosa, wakaenda kufungwa Kamiti. Oh, le wangu, oh, le wako umsalitie Bwana, ingekuwa heri ningetu singelizaliwa. Nitampiga mchungaji wa kondoo na kundi lake watatawanyika. Shetani mbinu zake rizo. Piga magoti nikusomee Biblia. Usikie chenye baba anasema kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa 6. Sikiza Yeremia 6 mstari wako wa 11. Ndio hii. Hebu soma mwenyewe inasema nini? Hebu msomea, hebu shika, soma mstari wa 10 huu. Hiyo ndio kitabu yako. Muonyeshe hapa asome. Unajua kusoma? Kama mnajua kusoma messages kwa simu, sasa sijui kwa Biblia. Za M-Pesa. Unasikia vile kinasema? Sikiza nikusomee sasa. Biblia inasema hivi, 10. Nimesema nanyi, samani, nimesema na nani na kumpa onyo? Ni nani atakaye nisikiliza mimi? Masikio yao wameziba, kwa hivyo hawawezi kusikia. Neno la Bwana ni chukizo kwao, hawalifurahii. Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nami siwezi kuzuia. Wamwagie watoto walio barabarani. Nimesema nini? Na juu ya vijana waume waliokusanyika, mume na mke watakumbwa pamoja ndani yake. Hata nao wazee waliolemewa na miaka. Sikia vile vijana walio barabarani nimewaambia nini? Ndio hii. Jisomee Yeremia 6 kuanzia 10. Hiyo ndio Biblia yako. Mimi nanena kulingana na Bible. Na Baba Yesu kila amenipa, ananipa neno la kukupa. Muombe Bishop. Omba.
Tuamini, tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako. Angalia Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ndio baba yetu. Angalia kuna anga inataka kuleta vikwazo. Angalia kuna mitego za Lucifer. Angalia kuna mitego za kila aina. Angalia na ikataa hizo mitego. Utaiondoa mitego zote Baba yangu. Ondoa mitego za kila aina. Ondoa mitego Baba wa Isaka. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa Roho Mtakatifu, ondoa. Ondoa hizo mitego Baba yangu. Angalia nimekusihi kulingana na maandiko. Ondoa Baba yangu, ondoa. Sante Rabi, sante wewe ni Mungu, sante utaleta amani katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Msikie vile kitabu kimesema, wamekuandikia Yeremia 6 kuanzia 10. Kuanzia 10. Ambia mama asubuhi. Nataka kumwamshe kama ni kwa simu leo. Mwambie mama akiwa kwa mlango amesimama asubuhi, akiamka ataenda mlango wa nyuma, mlango unaotokea ukiwa sitting room, uingie hapo utokee hapa. Ataenda angalia kwa ile mlango. Imagine mwenye anamfanyia vituko hizi zote, si zingine wanasema vile akufe hata atoke hakuna kitu ya maana. Ukiwa kwa nyumba, mlango ya sitting room, hii nyumba yenye Bwana Yesu ananionyesha mkono wangu wa right, unanipata?
Ndio.
Kikwazo kwa mama sana, kikwazo kikubwa,
Hiyo ni nyumba ya ndugu yangu
kikwazo kikubwa. Na kuambia bibi yake hataki mama aliyemzalia Bwana ya.
kabisa.
Kwa hivyo ameenda akachukua madawa zingine usiku wa leo. Ambia mama akiamuka asiseme ni dawa, asiseme ni kunde, maji ya kunde imemwagwa. Yani ni dawa zime, ataangalia ataiona.
Ndio.
Na watamwaga asubuhi saa 11. Wewe ndiye, lakini siniombe Mungu Bwana wa majeshi aseme kwa sita. Baba Yesu atende kulingana na mapenzi yake, mwana wa damu asimame. Alafu pia mkono wa nyumba yenye iko upande wa mkono wa left, Baba Yesu ananishuhudia kuna mtoto ambaye ni kijana but mlemavu.
Ndio. Ndio.
Ni wawili ama wawili?
Ni wawili, mmoja hata umewahi muombea. Chango.
Nilimwombea lini?
Chango.
Chango.
Ndio.
Kitambo juzi.
Kitambo.
Ai, siwezi kumbuka mama. Unajua vitu za kitambo sijui. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba je, kwa nini anatupa mambo upande huu? Jinsi ambavyo anavyotupa, shida gani itatendeka kwa ni watoto wawili. Kama moja nimemwombea sijui, lakini huyu ambaye mwingine sioni, itamlemea, mikono zake zinaenda kulemewa, alafu ita affect kifua. So kidogo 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 kemea tu. Alafu ambia mama asubuhi akiamuka aende mkono, aende kwa hii nyumba. Sorry, aende kwa upande Oboramuluya shiandangu no.
Chandangu.
Aende upande ule, atapata hiyo maji imemwagwa. Na akipata, sijui kama atachukua mtu akiwa pale amchukulie video wakanitumia kwa na mimi nione, lakini asipitie mlango ule. Chenye atafanya ndio hayo mabaya arudie mwenyewe, anichukulie chumvi, umwambie achukue chumvi mahali hapo hapo tu kwa ile mlango na akarudishe hivyo, then asivuke.
Ndio.
Achukue kifagio afagie, akirudishe upande wa juu, ya kwamba isivuke baada ya kuweka chumvi. Mwenye ametenda jameni, si Mungu afurishe pia naye miguu kafure na mwenyewe ndio vile ambavyo anataka, si Mungu arudishie yeye uone. Si Mungu na mimi nakueleza nikiwa hapa, nakueleza tu usiku wa leo vile baba amenishuhudia, nakueleza usiku wa leo. Kwa hivyo jitakase, mkemee hizo roho zitoke, na vile anavyomtendea mwenyewe amrudie. Ni imagine anatenda leo, anatenda leo kwa mkia leo asubuhi. Kwa hivyo kemea hiyo anga kwa jina la Yesu Kristo. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana. Dorcas Shaka, ombea dada yako ambaye ni pastor. Roho Mungu ananishuhudia na ugonjwa na mwataka tumbo. Baba Yesu ananishuhudia una ugonjwa, alafu ataenda operation, operation yake si nzuri. Alafu Yesu anasema ombea familia yenu.
Yaani ombea boma lenu, siri nzuri. Baba Yesu anashuhudia kwamba kuna vitu ambavyo vitatendeka kama vya mapepo ambavyo vitaharibu nyinyi watoto wa hii boma lenu, jinsi ambavyo kama kuharibika kichwa. Baba anasema kutokana na mchungaji, yaani mama aliyepasa, lakini operation ambayo atafanyiwa si nzuri, asema Roho wa Bwana. Kwa hivyo Baba Yesu analia na kusema pia mali yake inachukuliwa. Yaani kuna mtu Baba Yesu anasema kwamba anachukua mali ya dada yako. Kuchukua kwa njia gani? Sijitakase, Mungu anifunulie zaidi ili uone amani ndani mwako. Na wewe mwenyewe ukae na amani ya Yesu. Wacha huyu dada ajitakase. Kanisa msaidie kwa jina la Yesu Kristo. Muondoleni kila lawama kwa damu ya Yesu. Muondoleni kila lawama kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya shetani, roho yote ambayo inasimama kinyume kwa damu ya Yesu Kristo, watu wachawi, watu waganga, washirikina, washirikina, Baba ninatia chumvi katika imani. Yesu mtakase, Yesu mwokoe, Yesu msaidie. Kataa yote kwa jina la Yesu mwana wa Adamu. Kataa yote kwa jina la Yesu. Kataa zote kwa damu ya Yesu. Kataa zote kwa jina la Yesu. Kataa zote kwa damu ya Yesu. Kataa zote kwa jina la Yesu. Kataa zote kwa damu ya Yesu. Kataa zote kwa jina la Yesu. Kataa zote kwa damu ya Yesu Kristo. Ponywa na Jehova. Yesu akupe kibali na kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Piga magoti wa kuombea kibali cha Yesu. Mungu akufungulie njia na umwambie, umpigie simu usiku wa leo amke na asiende nje. Hata akisikia mtu akitembea yeye asiende, awache amaliza anipigie picha alafu afanye vile ambavyo nimesema. Yesu Kristo asimame na usiku huo, na naomba tu arudishe juu, akifagia arudishe juu, arudishe juu. Muombe Bishop.
Asante, tuamini tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia na kumbuka familia yao Baba wa Isaka Jehova siku ya leo. Angalia anga yote ya wachawi Baba wa Isaka. Angalia wanatafuta wasasi wake Baba yangu. Angalia nasimama kwa ajili ya wasasi wake. Roho Mtakatifu utamtetea, utapigana na wale wenye wanapigana nao. Angalia utasimama Jehova, utasimama kulipisha kisasi. Roho Mtakatifu yaondoa, ondoa Baba yangu, ondoa. Asante Rabi, asante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kitabu chako ni Wafalme wa Pili ambacho baba ananipa mlango wa 5. Kinasema wakati wa Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu. Alikuwa mtu mkuu mbele ya bwana wake. Enda kujisomea. Inasema alipo Naamani akaenda mstari wa 4, akaenda kwa bwana wake kumwambia alichosema yule msichana. Kwa hivyo nataka kuangalia wewe ndio utakuwa kama yule msichana. Kwa hivyo Biblia inasema Naamani anaponywa ukoma. Kwa hivyo boma hili lazima liponywe, waliotenda iwarudie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 5 kwa jina la Yesu Kristo. Shaka omba ni kwa sababu ya dada yako ambaye ni mchungaji amefanyiwa operation ama anaenda kufanyiwa operation, na operation yenyewe si nzuri. Baba Yesu ananishuhudia kuna vitu ambavyo vimeataki watoto katika familia hii. Watoto wenu, yani ndugu zenu, ndugu ambazo ulizaliwa unakuwa kama watu wameruka kichwa. Yani kuna vitu, alafu kuna zile bats ama zinaitwa nini? Zinaitwa hizo popo, zinapiga, yani zinazunguka kwa familia yenu, roho ambazo si nzuri zinawatawala zikiwatesa. Na Roho Bwana anasema usiku wa leo spirit mbaya zinaingia kwa familia yenu ambazo zitachanganya watu wenu na familia yote, hamtawahi kuwa na amani. Hili jaribio ambalo linakuja kwako si nzuri. Baba ananishuhudia hivyo. Nyumba iliyo kwa mteremko ambayo naona ya kwamba lazima, yani iko mahali ambapo pako kwa mteremko. Baba ananishuhudia, ona sasa vile ilivyo. Bishop, saidia huyu dada, kemea spirit zote za operation kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anipe kitabu chake kwa neema ya Yesu. Yesu Kristo, kitabu ni Mika. Muombee katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yetu. Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako. Angalia anga yote yenye inainuka Baba wa mbinguni. Angalia anga ya operation Roho Mtakatifu, hiyo ni anga ya Lusifa Baba wa Isaka. Angalia tunaikataa hizo anga. Angalia na ikemea anga zote Baba yangu. Roho Mtakatifu utaiondoa. Ondoa anga yote ya operation, ondoa anga yote ya kila aina, ondoa anga yote ya vikwazo, anga, ondoa Yesu wa Nazareti, anga zote za maugonjwa. Angalia na ikemea, na ikemea hizo anga Jehova. Nasema ondoa, ondoa, ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa Jehova, ondoa.
Sante Rabi, sante Baba yangu, sante kwa uponyaji, sante kwa ulinzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kitabu ni Ezekieli 39 kuanzia mstari wa 9. Ndipo wale wanaoishi katika mji wa Israeli watakapotoka na kutumia hizo silaha kuwashia moto na kuziteketeza, yani kigao na ngao, pinde ya mishale, rungu za vita na mikuki. Mikuki kwa miaka 7 watavitumia kama kuni. Hey. Utasoma utaniuliza mchana kinamaanisha nini. Ezekieli 39 uandike chini, mstari wake ni huo. Kwa hivyo amini Yesu Kristo akupe kibali cha neema kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Kwa hivyo tunapozidi kuendelea kuombeana, Yesu awape kibali cha haki. Baba Yesu anisaidie. Nasikia Roho Mungu akisema ni vizuri.